Najua watu wengi ni mashabiki wakubwa sana wa mtu mzima Alikiba, nikimaanisha King na au yule mfalme wa hapa Bongo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Hakuna mtu asiyemjua Alikiba kinagaubaga kuhusu nyimbo zake, kuhusu mashairi yake, lakini hata kuhusu maisha yeye anayoishi, ambapo kila mmoja hupenda kuiga mienendo ama tabia ambazo mtu mzima Alikiba anataka kwenda nazo. Lakini bana, watu wengi wakawa wakiwa hawamjui mtu mzima Alikiba, na walikiwa wanamuona tu kwenye video, lakini wengine wakiwa wanamuona kwenye mziki. Lakini mtu akiambiwa Alikiba ni mtu aina gani au ilikuwa vipi mpaka akatokea Alikiba, basi hapo ndipo ambapo watu wengi huacha, lakini na kubaki kumjua tu King kama King, lakini watu wakiwa hawamjui Alikiba kama Alikiba. So kupitia chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, utaweza kumjua Alikiba vizuri. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia bila kusahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi tu nitakapokuwekea katika YouTube yako hiyo hapo. Basi mtazamaji wangu, ikiwa tunajua kabisa Alikiba ni msanii ambaye alianza kujulikana wakati akishirikishwa katika nyimbo fulani hivi iliyojulikana Wanipenda, ambayo nyimbo hiyo ilikuwa ya dada yake Diamond Platnumz, ambapo nyimbo hiyo bana iliweza kuhiti na Alikiba akiwa kama background, lakini Queen Darleen akiwa yeye ndio anamtambulisha Alikiba, ambapo hapo zikatokea tetesi nyingi sana kwamba Alikiba ametoka na Queen Darleen na alikuwa mpenzi wake hapo kitambo, ambapo hakuna yoyote ambaye ameweza kufunguka hilo, lakini ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba watu walikuwa wanapendana, na kama utakumbuka ama utajiuliza, kuna siku moja mtu mzima Alikiba King Kiba alishawahi kuhojiwa kuhusiana na swala la kudeti na Queen Darleen, ambapo alifunguka na kusema kwamba hawajawahi kutoka naye kimapenzi, lakini ni rafiki yake, na anashangaa kumuona kwamba kwa sasa hivi anapotea wakati akiwa Wasafi, ambapo watu wengi wanasema kwa sababu Wasafi ni ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ni mdogo wake, ni dada yake na Queen Darleen, basi ni ngumu sana yeye kumfanyisha kazi zile hadi, bali ni kumwacha tu na kuendelea afanye mambo yake, kwa sababu ni dada yake. Hata asipofanya kazi yeye anaweza akaweza akapata pesa. Lakini kuhusu Queen Darleen kutembea na Alikiba, hilo kwa kweli halijaweza kuwekwa wazi, lakini wanazengo wanasema kwamba watu hao wameweza kutembea pamoja. Lakini basi pia stori nyingine ya Alikiba kama ulikuwa hawijui, ni ile ambayo inavumiwa au inasemekana kwamba aliweza kupita na Tanasha Donna, ambaye tunajua kabisa Tanasha Donna alikuwa baby mama wake mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kabla mtu mzima Diamond Platnumz hajaweza kumpata Tanasha Donna, ikumbukwe tu kwamba walishawahi Alikiba ni na Christian Bella ambao nyimbo yao inaitwa Na Gharamia, walishawahi kumshirikisha mwanadada Tanasha Donna kutoka kipande kile cha Kenya, na hapo ndipo ambapo mambo mengi yaliweza kutokea, lakini wakati huo wakimshirikisha katika nyimbo hiyo Na Gharamia, hakuna maneno yoyote yaliyotokea kwamba Alikiba King Kiba aliweza kutembea na Tanasha Donna au waliwahi kuwa na mahusiano na Tanasha Donna. Lakini kwa sababu tu ya hili vuluvulu ama kwa sababu ya mambo mengi ambayo yaliweza kutokea ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kumapproach Tanasha Donna na kuanza kuwa naye katika mahusiano, na kila mtu anajua Jinsi gani hawa watu walivyokuwa wanaenjoy mahusiano yao na kila mmoja akifurahia kapo hii hapa, kwa sababu ni kapo ambayo kila mmoja alikuwa anaona kila mmoja wakiendana, lakini Tanasha Donna akiongelewa pia kuwa mzuri kuliko wanawake ambao mtu mzima Diamond Platnumz amepitia, lakini pia wakimshindanisha sana sana na Zari the Boss Lady, kwa sababu hakuna mtu asiyejua Zari the Boss Lady ni kiasi gani ambapo ameweza kubamba Tanzania wakati ana date na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kumpata Zari the Boss Lady wakati alivyoterminate mapenzi yake na Wema Sepetu, na hapo basi ndiyo ikawa chanzo cha mtu mzima Diamond Platnumz kwenda kwa Zari the Boss Lady. Mada yangu sio hiyo, leo nipo kwa mtu mzima King Kiba Alikiba. Basi tumeona ni jinsi gani ambavyo watu wameweza kumhusisha na kutoka kimapenzi na mwanadada kutoka Kenya Tanasha Donna, lakini kila mtu hilo wameshindwa kuliamini, wameshindwa kulielewa, kwa sababu kila mmoja anamjua mwanadada Tanasha Donna tabia yake ikoje, lakini yeye ana act vipi katika jamii. Hakuna mtu hata siku moja ambaye amesikia ama ameona eti mtu mzima Alikiba ametoka na Tanasha Donna, lakini vile vile hakuna mtu yoyote ambaye amesikia Tanasha Donna ametoka na huyu au ametoka na yule. Kila mmoja anaonekana akiwa smart, sio upande wa Alikiba, lakini pia sio upande wa Tanasha Donna. Anaonekana yeye ni mwanamke anayojiamini sana na mwanamke anayojielewa, kwa sababu siku zote tumeona akifanya vitu ambavyo ni vya msingi na vitu ambavyo si vya kukomesha mashabiki kama ambavyo wanawake wengine wanafanya. Kumrazi, mashabiki wa Zari huwa wana ongea pindi ambapo nikimkompea Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, lakini ukweli ni kwamba Zari the Boss Lady ana uzuri wake na ubaya wake, lakini Tanasha Donna akionekana perfect sana kuliko Zari the Boss Lady, kwa sababu si maneno yangu ambayo ninayasema hapa. Ninapokuja hapa naongea vitu ambavyo mashabiki wa Donna na mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini hapo hapo naangalia na mashabiki wa Diamond Platnumz, ambaye Diamond Platnumz ndo mtu ambaye amewamiliki Tanasha Donna lakini na Zari the Boss Lady. Hivyo nikija hapa kufanya maamuzi ya kumsema huyu hivi na yule vile, inakuwa si maneno yangu bali ni maneno ya mashabiki. Lakini basi kama nilivyokuambia, Tanasha Donna anakuwa na hadhi ama akipendwa na watu wengi kutokana na kutulia kwake, lakini pia kutokana na subira yake, kwa sababu tumemwona Tanasha Donna si mtu wa kusema sema wala si mtu wa kuongeongea, ila kila mtu humpenda Tanasha Donna kutokana tu na ile tabia yake ya yeye kuwa mtu ambaye anafikiria kitu kabla ya kukifanya, lakini watu wengine kushindwa kufanya hivyo na kuonekana wao hawana thamani na hawana utu, kwa sababu kimtokacho mtu mdomoni watu huamini kama ndicho kilichopo. Lakini bana pia tukumbuke kwamba Alikiba inasemekana kwamba alianza kucheza tangu akiwa na siku 7. Yani siku 7 tu, lakini Alikiba yeye alianza kucheza katika ukuaji wake. Alikuwa akisikia muziki anaufuata. Umenielewa? Alikiba alianza kucheza tangu akiwa na miaka 7, siku 7, sio miaka 7, siku 7. Na katika ukuaji wake bana, wanasema alikuwa akisikia muziki anaufuata. Lakini sasa siku hiyo ilipita ngoma ya Kiluguru, Ali akaenda kuokotwa Vingunguti kutoka Kariakoo hadi Vingunguti, ambayo siku nyingine ikapita mdundiko akakutwa Kigogo, jinsi mziki ulivyokuwa kwenye damu yake. Basi anasema mama yake akaenda polisi mara 4, ila Akashukuru Mungu aliweza kumpata jioni, ambapo maneno hayo aliweza kufunguka mama yake Alikiba kupitia runinga ya EATV. Basi hivyo ndivyo Alikiba alivyo. Nina imani watu wengi walikuwa hawamjui Alikiba, lakini tu cha kukwambia kitu kimoja, Alikiba ni msanii ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri sana, na katika wale wasanii watatu pale juu bora, hauwezi eti ukasema nani na nani bila kumtaja Alikiba. Alikiba ni msanii mzuri na ni msanii mahiri ambaye anapendwa kila mmoja na kila mtu akiwa anampenda. Basi mimi leo niishie hapa, ila tu ukisubscribe, lakini pia na kutani on notification yako utakuwa umetisha sana.